Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Nje kumbe amefariki. Basi maanake walikuta ametapika sana, ametapika sana, tumbo limemuuma sana, akatapika chumbani. Yule kijana wangu ambaye yuko naye huko anamgongea mlango, hawa hawa hafungui, akaamua kufungua mlango kwa lazima. Kufungua mlango anakuta Hawa kumbe katapika sana na ameanguka, yuko chini ya uvungu. Akaamanika, akamchukua Hawa akampeleka hospitali. Dokta akasema yeye alihisi kazimia. Dokta akasema mbona ameshafariki? Basi ni safari yake hiyo, mbona kafariki akiwa peke yake. Na mimi jirani nimeongea naye sana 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 sana, nimeongea naye sana mtoto wangu, nikawa namuona akapendeza sana.
Alikuwa amependeza sana, amependeza.
Naambia mama, mtu akikuona hivyo atasema huumi. Mama naumwa sana, nachoumwa mimi Mungu ndo anajua. Maana utumbo wangu umebakia sentimita 2 katika sentimita 9 ambazo nilipewa na Mwenyezi Mungu. Lakini ni kadari yangu mama, sina jinsi. Nikamwambia sentimita 2, kuna sentimita 9. Akasema sasa itakuwaje? Akasema dokta akasema huwa wana survive lakini ni kwa shida mpaka ubongo uje uzoee hali hii ya utumbo kuwa sina utumbo mkubwa ndani ya siku 90. Na sasa hivi nikiwa nateseka, nikiwa natapika, sili chakula lakini nakula kidogo sana, nikiwa natapika. Kwa ndio maana dokta ananiongezea siku, anasema hajaridhika na kidonda changu, lakini mpaka tarehe 22 kwa uwezo wa Mungu ndio tutakuja mama. Nikamwambia haya, inshallah utamsema upone, unateseka sana mtoto mwangalia. Sema haya mama, nakupenda sana mama, nakupenda kuliko chochote katika dunia hii. Nakupenda mama yangu, nakuombea dua.
Alikuwa anasema mara nyingi, nampenda mama.
Naomba Mungu mimi mama basi nichukue nikujengee, hata ukifa maiti yako ipewe kwa nyumba yako mama. Nakupenda mama yangu na nitazidi kukupenda. Asante mwanangu, Mungu atakulipa. Basi nachomwombea mwanangu, Mungu ampe kauli thabiti, amsamehe madhambi yake.
Amen.
Na mimi mwanangu naamini kwamba hajanikosea katika uhai wake, si hajahamna alichoshanikosea. Basi
Pole sana mama. Na wakati jana unazungumza naye kwa mara ya mwisho, ulikuwa unamuona yuko kwenye hali gani, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimsikia kwa sauti mtoto wako huyu Hawa?
alikuwa tu vizuri, sema tu alikaa anajifanya fanya hivi, anashikashika tumbo hivi, lakini alikuwa tu yuko vizuri. Nikamwambia mwanangu umependeza, akacheka tu, akaangalia pembeni. Basi mbona yuko sawa tu, na kwa sababu ni hali ya maisha nayo muda mrefu tulishazoea.
Lakini wakati anapata safari ya kwenda India kwa ajili ya kufanyiwa operation hii ambayo watu wengi waliamini kabisa akirudi atakuwa yuko strong kabisa, na kuzingatia amesafiri na mwanadada mtangazaji mahiri Imelda Mtema anaendelea kumpa sapoti ya hali na mali. Wewe kwa imani yako ilikuwaje kama mama?
Mimi nilishukuru Mungu, nikasema mwanangu anaenda kutibiwa. Sasa kwa uwezo wa Mungu, hicho kitu ambacho kinatakiwa kiwekwe tumboni akiwekewa, atakuwa salama. At least atapumzika na operation ambayo zinamsakama. Maana ilionekana akiwekewa kile operation anaweza kukaa hata miaka 10 hajafanywa operation. Kwa mimi nikasema basi mwanangu anaenda kupata tiba, alhamdulillah, Allah karimu. Basi Sasa tiba yenyewe ndio imekuwa kweli, kapata tiba na kile kitu kifaa tumboni amewekewa, lakini ndio Mungu amemchukua. Jitihada ishindi kadari. Jitihada za Mwenyezi Mungu.
Pole sana mama.
Asante, namshukuru Mungu. Nashukuru serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunishika mkono. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawalipa.
Na labda taratibu za msiba, kama mmekaa kidogo na kuzungumza, msiba utakuwa hapa nyumbani au kuna mawazo mengine ambayo mmepanga kama familia?
Mimi ndo mama yake niliyemweka tumboni miezi 9 nikamlea. Lazima msiba kwa uwezo wa Allah ufanyike hapa. Maana kwa kaka yake ni gorofani, watu kupanda gorofa 4 itakuwa shida. Kwa hiyo tukaona bora tu msiba kwa uwezo wa Allah ufanyike tu hapa.
Pole sana sana mama, Mungu akutie nguvu.
Asante, lakini sijui nimepoteza. Nimepoteza mimi ya Rabbi, Mola uliotukuka, nimepoteza mtoto wangu, msiri wangu, rafiki yangu, msichana wangu mkubwa na wasichana wenye Mungu alinipa wawili, leo kaninyang'anya mmoja, akaniachia huyu mmoja. Dadi, acha niseme, niacheni, niacheni, niacheni. Mungu nisamehe. Ni uchungu mwanangu tumboni miezi 9 jamani, ni uchungu jamani. Sina la kusema.
Gabi. Gabi.
Ongea na chomoka chomoka.
Alinipa na ameninyang'anya ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amenipa ameninyang'anya. Safari yangu haina
Inachomoka.
Ya Allah. Ya Shafi ya Allah, ya Shafi ya Allah, ya Shafi ya Allah, ya Shafi ya Allah, mdogo wangu nimepoteza mimi. Nimepoteza mimi wangu, nimepoteza mimi wangu. Namshtakia Mwenyezi Mungu yote amenipa
Mtazamaji wa Global TV, ni huruma, ni huzuni ambao umetawala hapa ndani baada ya ndugu wa Carina kukutana na mtangazaji Imelda Mtema ambaye alikuwa akifanya naye interview tofauti tofauti ili kuweza kumtafutia msaada wa huku na pale ili aweze kufanyiwa upasuaji wa 25 ambao ulikuwa unakwenda kuweka afya yake ikiwa imara kabisa.
Tutapokea mwili sasa tena. Maana ilikuwaje tarehe 27, 27 dokta akaahirisha. Tarehe 12, 12.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.